If for sure unasema Uhuru ndiye alituweka in the mess yenye unajaribu kusafisha saizi, eh? Then ukisema you are not in that government, then you still owe us kama wananchi. You are ghost worker. Tunataka pesa yetu yenye uliworkia for until that time, because you never resigned.
Yes. Huku resign.
You are part and parcel. Wakati unataka kulay hand, wakati unataka ku pointing finger on Uhuru, you are his deputy. You never resigned.
Yeah. Hakukataa kazi.
Na kama ulikuwa hapo until wakati tumeenda election, ukiwa still unakuwa unaitwa Deputy President of Republic of Kenya.
Deputy President.
Kama hukuwa kazi, then you are ghost worker.
Rudisha pesa yetu,
Rudisha pesa yetu yenye ulikuwa unalipwa.
Maana mi naziendea.
Unaona? Kenya, wewe unatukumbushaga kila siku, Kenya haina upungufu ya wajinga. Sisi ndio hao werevu. Sasa tunakuambia usitupumbaze na sisi.
Hatutaki hiyo ujinga unasema.
Pia sisi usitupumbaze. Because saizi ukisema una fix problems yenye Uhuru alimake and you are part of that government, you never resigned. Eh? So kabla utuambie una fix messes za Uhuru, you are, and of which kama ni kweli, if you are to buy the idea, kama ni ukweli Uhuru alitumess, you are part of that mess.
Pia wewe ulikuwa hapo.
And your principal assistant.
You are principal assistant.
Yes.
Unaona? And it's on the record. Unaona? Hakuna vile Lord of Corruption atatuambia ata fight corruption.
Hapana.
You are in the record in this country, everybody knows.
Alikula Kenya Cereal Board yote.
Unaona? Kila mtu anajua you are Lord of Corruption. So there's no way tutakuwa na imani na wewe ati you will fight corruption. Hii monster ni nyinyi ndio mlicreate. Unaona? Na if unataka kutuambia Uhuru ni mdirty, you should not exonerate yourself as well. So mimi ile kitu mimi naweza sema, first messages zenye tuna send, kwanza wacha independent institutions zibaki independent. Vile ulichaguliwa na wananchi au ma MPs wenye unawa threaten ya kuwa wakispeak a different tongue from yours. And for your information, some of these MPs wameenda shule.
Wamesoma.
Yes, wameenda shule. Hautakuwa tu unafikiria kila mtu.
Hapana.
Kila mtu ana akili zake. Unatupigia mahesabu zingine hapa, hata mtoto wa class 7 anaweza piga hesabu na ajue the state of the country pali tunaelekea.
Si ndio?
Stop taking the country to the dogs. Hii country iko na watu wenye wako na bright ideas, bright minds.
Bright futures.
Huh? And if you feel the kitchen is too hot, get out. Kuna so many people wenye wana lead this country.
We have so many chefs. Yes.
Unaona? Right now, inasemekana statistics ina show tuna lose over 85 professionals wenye wanaenda nje
Yes. Because of unemployment in Kenya.
because country ni untenable. Unaona? Tukiangalia saizi mambo ya mishahara, wewe saizi umeinfringe payslips za watu, eh? Na tukiangalia wages order yenye iko in this country haijakuwa ratified since 2005. Kuna mtu since 2005 amekuwa kwa salary scale, the same salary scale. Unaona? Nyinyi mkiingia tu, mkichaguliwa tu hivi the following month you are talking of your salary increment. Mnasahau that any other Kenyan mwenye amekuwa kwa the same salary scale for over 10 years, the same salary scale, no increment.
The one who voted for you.
Sasa saizi umeanza kuinvade payslip yake tena, na unasema unataka kuchagulia na hawa wananchi wenye watakuchagua watakuwa wapi? You are sending these people to early graves. Unasend hawa watu to early graves. Eh? Why am I, mbona niko so furious now about the institution? Unaona? For example, like mimi nili happen kwa informal, nili happen kwa formal employment. And I worked in that formal employment for over 15 years. For the 15 years yenye nilikuwa kwa formal employment, nilikuwa nakatwa NSSF. Unaona? Nikapata summary dismissal. Nikaenda without my benefits. Saizi ndio na approach my fifth My fifth, my miaka yangu ya 50. Naambiwa siwezi access the money yenye nilikuwa naweka kwa NSSF until nifike 60 years.
Hizo pesa.
Where is the guarantee? Kwani wewe ni Mungu wangu, unajua aje kama nitafika 60 years? Kila siku napita hapo town naangalia NSSF hivi naona my money is there. But I can't access it. Na niko na shida. Siwezi access. Hizo ndio institutions zenye tunasema, hizi ndio vitu zenye government iko supposed kujali. Just the other day after babu zetu wamepiga makelele, ndio sasa mnafikiria kuwalipa. Wengine some of them walidie because of frustration. Walingoja mpaka wakachoka. Unaona? So what is the need mimi niwekezage pesa saizi mnatuletea mambo ya house levy, mimi niwekage pesa of which siko sure already ile ya NSSF yenye nilikuwa nawekaga, eh? Naambiwa I can't put my hand on it until nifike 60 years. Wewe ni Mungu wangu, wewe umenipangia, unajuaje kama nitafika 60 years? And these are the institutions zenye tunasema at least government itoe some bureaucracies zenye imeweka kwa hizi institution zenye zinafanya watu wako so much better down here. If hii kitu yenye ulikuwa unasema hii ya house levy, eh? Kama ilikuwa ni kitu mzuri, ni kitu kila mtu amekubali, mbona unasurutisha MPs? Mbona unawa threaten? Why are you buying people? What is the motive behind it? Kama unataka kunisaidia, hufai kunilazimisha kunisaidia. Unaona? Mimi mwenyewe niko supposed kushare the same ideology na wewe na nionee yenyewe hii kitu inanisaidia. Hizi ni matters of national concern. Unaona? Ziko supposed kuwa na public participation. Did you take it to wananchi? Eh? You never took it to wananchi. Wananchi waka approve. Unaona? And my problem might be different to the other person's problem. Unaona?
Tuko na shida mingi.
Ile kitu wewe una prioritize might not be the same thing yenye my neighbor is prioritizing. Unaona? Priorities zetu zote haziwezi kuwa the same. Unaona? We kama uko na ill motives, uko na hidden agendas with zile vitu zenye una impose on wananchi, then we are telling you, we are waiting for you. Saizi mmeanza kuprofile youth. Youth wakirebel, wana rebel because of what they are feeling, the pinch that saizi, the heat that is on them. Unaona? The other day mlikuwa mnaingilia mpaka content creators. You wenyewe, nyinyi mkiingia kwa governance na Uhuru, you promise people jobs, especially youth. Saizi hizi appointments zenye tulikuwa tunaona, eh? If we are to go with percentages, eh? Youths hakuna palipopote penye wamekuwa considered. If you are to go to with percentages, youths saizi wame create their jobs, content creators wame create jobs. Si nyinyi mmewacreatia, au wenyewe wame create jobs.
Na umeanza kuwa levy 5%.
Sahi sasa you are going after what they are earning. Mnasahau mliwa promise jobs of which you never created. Au wenyewe wamejicreatia jobs. Saizi mna go after their money. Tukiangalia zile tu, mimi nasema tu ukweli because we've been in this country na tumekuwa tukifollow hizi ma proceedings, tunaona tu hata the current appointments zenye zimefanyika.
Ni wazee tu wanapewa kazi huko.
The real definition of a youth ni between 18 to 35. But majority yenye wamepatiwa hizo appointments ni from 45 onwards. Some of them hata wamekuwa recycled. Some of them walikuwa governors, wakamaliza their kazi, wakamaliza kazi zao. Saizi ndio hao ndio ma emissaries. Unaona? Ulikuwa unasema serikali ni ya mama mboga na mtu wa bodaboda. Huyo mama mboga mwenye ana struggle kila siku anaamuka halali, anaamuka very early in the morning, akiuza hizo mboga zake anapeleka mtoto wake shule.
Analala very late.
Mtoto wake ataja kuwa kiongozi lini? If you are still recycling wale watu wenye walishafanya kazi wakaretire, then unamdanganya ati serikali ni yake. Serikali ni yake in which way? Huyu mama ana struggle daily ndio mtoto wake aget to shule.
Eh? Sasa mtoto amemaliza shule, ako na huyo mtoto wake kwa nyumba. Una recycle watu, hata wengine walikataliwa, watu wako na histories and records of corruption, eh? Sonko alikuwa amepatiwa Nairobi hapa, alishindwa kumanage, eh? Saizi unampatia ambassadorial duty, somebody who cannot even stand before congregation ajiaddress, ajiexpress.
Hajui hata kizungu.
Na kuna mama mboga ako na graduate wake ako kwa nyumba.
Hakuna kazi.
Then unakuja kutudanganya hapa ati serikali ni yake. Mtu wa bodaboda, some of them still they are, wana struggle kulipa loans zenye walichukua nazo pikipiki zao. Right today ume come up na issue ya electric pikipiki because ni project ya one of you in that same same government. Let the truth be told. Juu mwenye atasupply hizo tenda ni somebody either ako close to you ama you are part and parcel of it.
Eh, of it, eh. Ni deal yake.
Hizi electric pikipiki hazitengenezwi hapa Kenya. Na kama zinatengenezwa, tuambie ni kampuni gani zinatengenezwa.
Eh, si za hapa.
We can as well go for them there.
Na ni kina nani wameajiriwa hapo?
Hizi pikipiki zenye tunaambiwa na hizi magari zenye tunaambiwa za electric, eh, zinatoka nje. Si ni kweli, mandugu zangu? Eh?
Kabisa.
Na tukianza kufuatilia utapata kuna tenda ni ya mtu mmoja, either huyo mtu ni your ally ama you are part and parcel of hiyo tenda.
Kwanza kasheda.